Omosh Jakababa Owana. Tuko live ndani ya Landos Cafe and Lounge, ndio tunakuletea show zetu hapa Landos. Kwa wenye wajui Landos, Landos ni hoteli na tuko na supermarket pia ndani yake. Tuko na bakery. Maybe kama unataka kufanya birthday na unataka keki, fika tu hapa Landos. Kama wewe ni mgonjwa unataka dawa, tuko na chemistry hapa ndani ya Landos. Tuko na supermarket. Ukitaka kufanya shopping yako, fika tu hapa Landos Cafe and Lounge hapa V Center. Hapo ndani yake ukipanda juu hapo ndo nafanya show zangu na niko live kwa YouTube channel yangu Omosh One Hour. Subscribe kizungu yawa na use I watch. I think leo ni Friday na niko na wageni wangu ambao wamenitembelea siku ya leo. Oh, sitasema ni nani ama nani, ni watu wako na mdomo, ni viongozi wa bunge la wananchi ya Jacaranda. So leo tunataka tujue mengi kuhusu bunge la wananchi ni nini, na hii bunge la mwananchi ina wewe kama raia una benefit aje, na ukitaka kuingia kwa bunge la mwananchi unafanya nini na nini ndio kuwa member la bunge la mwananchi. So leo niko na viongozi hapa, bila kupoteza wakati nitaanza na wageni wangu. Karibuni Landos, just feel free. Feel free Landos. So tutaanza na introduction kwanza. Oh, karibu ndugu zangu. Maybe mimi siwajui jina, kuna mmoja anajua jina hapo nje. So wacha tuanze na introduction. Yes, wacha tuanze na pande ile ya huko.
Asante sana Bwana Omosh Jakababa kwa kunikaribisha hapa Landos Cafe. Si mara ya kwanza japo mimi ni mkazi wa huku sasa. Hapa ni mahali petu pa burudani kwa sababu ya vyakula ambao wanaandaa. Tofauti na hayo, kwa majina naitwa Andrew Ondiege, maarufu sana najulikana kama Randere. Pale Jacaranda bunge, mimi ndiye rais wa bunge ama bunge la mwananchi Jacaranda president. Kwa watazamaji asanteni, na tutapiga show kwa pamoja.
Karibu rais.
Asante.
Karibu kwa show.
Yes, asante sana Bwana Omosh kwa mwaliko. Kwa majina naitwa Majona Tea, spika wa bunge la mwananchi Jacaranda. Asante.
Asante sana. So kama hujapata kiti, tafuta kiti na ukae chini. Hii ni moto. So nishajua niko na president la bunge la wananchi ya Jacaranda, niko na speaker tena Majoni Ateya. Speaker la bunge la wananchi ya Jacaranda. So nataka nijue mingi bunge ni nini na bunge ilianza when na mmefika wapi. I think wacha nianze na speaker. So unajua watu wengi wajui bunge, watu wengi wajui bunge ni nini na watu wengi wajui bunge inawasaidia na nini tena. Hapo wacha nianze na speaker ndio nipande kwa president.
Ya, asante sana. Bunge is amorphous. Na amorphous ni ile group yenye haija register pahali popote ndani ya serikali. Na agenda ya bunge la mwananchi ni kutetea the voiceless, wale wananchi wenye wawezi jieleza, kujitetea. So huwanga tunawaita kwa lugha ya kimombo the voiceless people. So sasa vile wewe huwanga unasimama unatetea, unasema huyu na huyu ako na shida fulani, hiyo ndio kazi ya
Voiceless. Sasa mimi the voice the
wewe ni spokesman wa the voiceless people. Vile huwanga unaongea pale ndani unatetea wananchi. Na kazi ingine ya mwanabunge ni kuoversight the government. Unaona? Unaweza kuwa uko ndani ya serikali but kuna kitu yenye serikali inafanya haikufurahishi, unafanya nini? Unawarekebisha. Hiyo ndio kazi ya bunge la mwananchi. Na hii I remember since in 90s ndio bunge la mwananchi zilianza na zikashika, zilianzia Kamukunji. The first bunge ya mwananchi ilianzia Kamukunji. So ndio unaona saa hizi imespread kila pahali Kenya mzima kuna bunge la mwananchi. Na kama wewe ni mtu mwenye unajiita mwanabunge wa bunge la mwananchi, hiyo ndio role inafaa ufanye. Umenipata? Na hiyo role wewe uanga na appreciate, wewe wangu unafanya na unaiplay vizuri sana. So hiyo ndio kazi ya bunge la mwananchi.
I think uzuri ni president na speaker. Oh, speaker au president Bwana Randere, president bunge la wananchi Jacaranda.
Ndio. Jacaranda. Ndio.
Oh, bunge ni nini?
Bunge ni mkusanyiko wa ama mahala ambapo masuala ama matukio ya jamii yanazungumziwa kwa uwazi. Ninapozungumzia masuala ama matukio ya kijamii haimaanishi siasa peke yake. Kuna yale vitu ambayo ama matukio ambayo yanafanyika katika jamii yetu. Ninapozungumzia jamii, jamii ni ulimwengu mzima. Jamii sio Kenya tu, jamii sio Jacaranda tu. Tunazungumzia yale masuala ambayo yanahusu binadamu yeyote katika ulimwengu huu, ambapo tunaweza tukatizama na kujadili. Na tofauti na kujadili, tunajaribu haswa kuprovide what we call solution or the possible solution kwa zile shida ama yale majanga ama masuala ambayo yanakumba jamii kwa ujumla. So ile ni kikao, Bunge la Mwananchi ni kikao ambapo masuala ya kijamii yanazungumzwa na kisha tunajaribu kupata suluhisho kwa matatizo ambayo yanakumba binadamu in general. I think hiyo ndio Bunge la Mwananchi, na jinsi spika alivyonena, Bunge la Mwananchi halijaanza leo, halijaanza jana wala juzi, limekuwa kuanzia miaka ya 90. Bunge la Mwananchi limekuwa. Kwa hivyo Jacaranda ni mojawapo tu ya bunge la wananchi ambazo zimekuwa katika taifa letu la Kenya. Natumai hayo ndio nitanena kuhusiana na Bunge la Mwananchi.
Jacaranda uko na members ngapi?
Jacaranda sitakuwa na takwimu haswa, lakini nikiangalia kwa mfano wale ambao wamejisajili, kwa sababu Jacaranda kumekuwa na usajili. Wale ambao wamejisajili ni zaidi ya memba 3,000.
3,000.
Ndio wale ambao wamejisajili, na ni vile wengine wanajisajili, lakini hali ya kutafuta, huenda leo amesajili lakini kesho akajipata katika mji tofauti na Nairobi.
Which means nikwambia president ya Jacaranda Bwana Rende, nataka watu 3000 kesho utapata.
Nitakuletea. Nitakuletea.
Oh, Bwana Speaker, I think the speaker na president.
Ndio.
I think tunajua bunge, ile bunge kubwa ambao speaker yake, speaker anaitwa nani? Oh, Wetangula. Na president pia anaitwa William Samoei Ruto, na Jacaranda tuko na President Randere.
Ndio.
President Randere, Jacaranda. Oh, nyinyi pia mko na ZCS mmechagua?
Ndio, tumejaribu, tunao kwa lugha nyingine natumai wanaitwa mawaziri.
Mawaziri.
Ndio, tunao.
Wanalipwa?
La, hawalipwi.
Wewe unalipwa kama rais?
Silipwi. Ndio.
Oh, ulijitolea tu.
Ndio, ya kujitolea haswa kuongoza ama kuwa mwanachama wa Bunge la Mwananchi popote pale, natumai ni kujitolea. Ni kazi ya hiari kwa sababu haina formula wala njia yoyote ya kuwapa watu mshahara. Hii ni kazi ya kujitolea, na natumai wote ambao wako pale hamna yule ambaye wanalipa kukua pale. Ni kazi ya kujitolea mhanga. Hiyo ndio jibu.
Spika, umesikia venye rais amejibu.
Amenijibu.
Yes, rais anasema ukweli kwa sababu leadership ya bunge la mwananchi hakuna mtu yote mwenye analipwa, na ni kazi ya kujitolea. Fanya kazi yako, Mungu atakulipa. Kuna mshahara yenye mtu wanga analipwa au CS ama kuwe nani, hata wewe ni ambassador, hakuna mshahara wangu. So ni kazi ya kujitolea, na wale wenye wamejitolea kama wewe, mnaona pale penye tumefikisha hiyo kazi.
I think nataka hii iende mbali kabisa. Then nataka hii post. Jacaranda mara mingi watu wanajua Omosh One Hour, watu tunaongea hapa. Watu wanajua Nuru Okanga. Watu wanajua Kimbimbi, Songa Songa. Lakini watu wengi wajui speaker la mwananchi Jacaranda. Mimi I think nikiongeaga nasemaga Mr. Speaker. Oh, I think speaker ni ako hapa leo, sisi kiwa leo. Na niko pia na president.
Yes.
President, hii yenyu mnaenda election after
Kulingana na makubaliano yetu ama sheria zetu, uchaguzi unapaswa kufanywa baada ya miaka 2.
2 years.
Yes. Baada ya miaka 2.
Sasa hivi uko na ndio uingie kwa uongozi uko na
Kwa mimi nina mwaka mmoja.
1 year.
Yeah. Na pia uongozi wangu ndio uongozi wa kwanza kuchaguliwa kwa njia ya amani, huru na haki, na kisha kukakuwa na kuapishwa chini ya uongozi wangu.
Which means wenye nakuanga nyuma wote wanaingiaga na mlango ya nyuma.
Ukiangalia uchaguzi ambao umekuwa tanzia bunge la mwananchi Jacaranda lianze, uchaguzi ambao ulikuwepo pia ulikuwa tu uchaguzi mmoja wa hapo awali, ambapo ya kwanza haikuwa bwana rais bali ilikuwa bwana mwenyekiti, kisha tukawa na spika. Na spika wakati huo alikuwa bwana Seth. Huo ndio uchaguzi wa kwanza kufanyika. Uchaguzi ambao ulifuata ama yale ambayo yamefuata hayakuwa uchaguzi, bali yalikuwa yale ambayo ubadilishaji wa uongozi ama kuu katika jina ya lugha ya Kimombo. So wakati hizi kuu zilifanyika, kulikuwa tu watu wanahisi ya kwamba fulani hafai kuwa kiongozi, anatolewa, ama kuna scandal fulani inampata kisha anatolewa. Uchaguzi wangu wakati ulipokuja kulikuwa na scandal, na kulingana na ratibu zetu jaji mkuu ama Chief Justice wa bunge letu alipeana mwelekeo jinsi uchaguzi utakaofanywa.
Mko baka na Chief Justice.
Tunaye Chief Justice
Hai.
au ni baadhi ya viongozi wetu, na natumai popote ambapo ulipo, Chief Justice wetu anaitwa Bwana Samuel. Amechapa kitabu sana, huyo amesoma mpaka from page to page. Kwa hivyo yeah, tunaye Chief Justice, tunaye Attorney General.
Chief Justice anaitwa Samuel
Attorney General anaitwa Bwana Samuel Otieno.
Otieno Otieno.
Otieno Otieno, yeah, jina mtu mmoja mwenye majina mbili yanayofanana. Otieno Otieno.
Kama Miguna Miguna
Yes.
Otieno Otieno anaitwa
Yeah.
ako na jina mbili kama Miguna Miguna.
Anaitwa Otieno Otieno. Yeah.
Otieno Otieno, kazi mzuri Jacaranda.
So wakati uchaguzi, wakati kulikuwa na sintofahamu juu ya uongozi, alipeana mwelekeo wa uwazi na watu wakafata ule mwelekeo na wakanichagua kama rais wa bunge hile.
What about sasa huyu Otieno Otieno akisema Tarande President Randere we nani mbaya na kutoa?
Hebu amuulize, hebu amuulize alichaguliwa
Hakuna hiyo uwezo.
Hana hiyo uwezo kwa sababu tulitoka enzi hizo.
kwa kura ngapi na mpinzani wake alipata ngapi?
Na nikizungumzia kuweka watu wazi, sitafichua kusema, sitaogopa kusema ya kwamba kuna wale watu ambao wametamani sana turudi katika enzi hizo, enzi ambapo uchaguzi, watu fulani wanakutana kwa kona fulani, kisha wanasema ya kwamba tunao uchaguzi. Wengine wanakuja na propaganda ya kwamba unajua yule alikuwa anashikilia. Wasikia vitu kama hivyo. Hivyo ni propaganda. Hivyo ni propaganda. Na yeyote ambaye ana haki na anafuatilia ukweli na haki, basi anaweza kuja hapa na eleze ya kwamba kwa kweli tulifanya uchaguzi mwaka uliopita tarehe 29 mwezi wa 9. Kwa hivyo uchaguzi ambao unapaswa kufanywa tena ni mwaka ujao tarehe 29 mwezi wa 9.
Na nasikia kuna sikia Kiswahili sijui inasema ni dukuduku ama dukuduku.
Ya dukuduku kunao. Kunao.
Nasikia Dukuduku kuna uchaguzi inafaa ifanywe Jacaranda ama hizo ni propaganda?
Wao ni watu wenye tamaa na propaganda, na nitasema mbele ya kamera ya kwamba kuna watu hata wametembea kwa viongozi fulani ya kwamba unajua kiongozi, mimi na kadiria uchaguzi, kuna uchaguzi utafanya na mimi ndio nitachaguliwa kama mtu fulani, kwa hivyo naomba usaidizi wako, nipe hela fulani nikafanye nayo kampeni zangu, ili nikifika pale niwe ya kwamba ni mimi naimba sera zako.
Hii simu ilikuwa ya huyu. Najua alinishangaza. Mwenye alinipea simu nilimwambia
So hao ni nitawaita kwa jina ya kitani Masangwenya. Kwa jina ya kitani ni Masangwenya ambao wanatafuta wapi pakula na ni mwanasiasa gani watakula.
Ulishinda na kura ngapi?
Kuna njia tofauti za kura, na wakati tulikuwa tunafanya uchaguzi kuliitwa ile watu kupiga mayowe. Hiyo ndio njia ambayo kwa wakati huo ulikuwa unafaa kupiga kura. So tulisimamishwa.
Unakuja tu unafanya wewe ni mimi.
Tulisimamishwa. Sio hivyo. Tulitumia kwa mfano, unasikia ya, kuna njia tatu ya uchaguzi
Kuna njia tatu ya
Haya, one, wewe, mimi ni president.
ambayo tunafanya.
one ni ballot box secret.
Subiri, subiri, wewe ni wewe umeleta. Wewe ni wewe umeleta. So subiri, bwana spika alikuwa anakupa njia tatu za uchaguzi kwa sababu alishaanza kueleza, sitachukua nafasi hiyo, nitampa nafasi afanye nini?
Yeah. Yeah.
Hakuna njia tatu za uchaguzi
Aeleze. Ndio.
Aya, sa speaker la Jacaranda.
na tunapata
Na think mkuwatch hizi video. Oh, sasa tunajua kumbe kuna president ya Jacaranda na kuna speaker.
Na kuna speaker. Kuna Attorney General.
Na wataniambia kitambo waingie watu wangapi wameandika kazi.
Kazi.
President na ni speaker, president amesema kuna njia tatu ya kuvote. I think hii sheria ni ya Jacaranda ama ni ya bunge la wananchi Kenya mzima. Hii sheria yenu.
Hii ni general
ukiangalia katiba ya Kenya kuna njia mingi sana yenye inaruhusu njia mingi ya kama mnataka kufanya election, yes. So njia ya kwanza ni kwenda kwa ballot box secret, tunaita secret ballot.
secret ballot.
Ballot.
Yes.
Njia ya pili ni ya mlolongo.
Watu wapange line mpaka
Panga foleni nyuma ya mwingine.
What?
mlolongo.
Yes. Na njia ya tatu yenye mostly huwanga inafanyika kwa parliament, it's either you say aye or no.
Or nay.
Just simple as that, like that. So
Like tutapeana swali.
Aya.
Subiri nikupe mfano njia ambayo mimi ilitumika.
Aya.
Tunapeana what we call an open-ended question. Tunasema ya kwamba kwa wale ambao wanakubaliana na Bwana Majonia Tea kama rais wa bunge la mwananchi Jacaranda, say aye. Wanasema aye. Kwa hivyo wakati huo wale ambao wanahusika na uchaguzi hiyo ni watu wenye maarifa na wametega sikio zao, wanasikia, wanaweza sikia hata mdudu akizungumza.
Na what about muende mlolongo mutai? Muende wewe, mimi kama Omosh, watu wangu wako wengi, mtosane. Muende secret ballot, mtosane. Juu umeniambia mko na register watu 3000. What about watu 3000? Useme watu 1500. Wasema hiyo serikali mbaya. Na watu 1500 wa Kiswahili hawa wakubaliana na wewe.
Kwanza nitakujibu nikisema itakuwa vigumu sana ya kwamba mpate kura 50% ama 50 kwa 50.
Hiyo tu pia ni 50 plus 1.
Subiri tu. Yeah.
Ah.
Natumai tu haitakuwa rahisi sana upate 50% kwa 50% ya kwamba umegawa mkate katikati. Kuna yule atashinda angalau hata kwa kura moja, huyo ndiye atakuwa mshindi. So ukiniambia na kuna round kama kutakuwa huenda hiyo yako itatokea ama hiyo wazo lako limetokea, basi hapa tutakuwa na uchaguzi.
na kuna round one tutapata tu the Kenya Constitution 2 weeks, in 2 weeks.
Tutarudi tena kwa uchaguzi. Tutarudi tena kwa uchaguzi. Tutakupa muda, nenda ukafikiria utaka nani awe rais wako.
Haya, Omosh Jakababa 1 hour. Anajulikana sana.
Ndio.
Ameingia Jacaranda na mgeni wa
Mgeni wake.
Mnachukulia aje? Huu mgeni ni Omosh ama hii mgeni ni ya bunge ama hii mgeni lazima Ya report kwa speaker ama president. Yani in short, ndio mtu afike kwa bunge la mwananchi ya Jacaranda, anapitia njia gani ya afike aongee?
Mtu yoyote mwenye anataka kuja kutembelea bunge la mwananchi Jacaranda, na tuseme for example wewe ndio umemleta, so it's upon you, wewe kama mwenye mgeni kuja inform ofisi ya kwamba Mr. Speaker na President, mimi ni kwa siku fulani, so tuseme leo ni Friday.
Sasa musikie Jacaranda uingii tu na hapana, lazima ureport.
Yes, ambia kuja Speaker na President on Sunday itakuwa na mgeni, na huyo mgeni ni fulani fulani, mgeni fulani fulani, unaona. So ikifika on Sunday, mgeni wako akikuja, rais ama speaker na ofisi wako aware kwamba kuna mgeni anafanya nini, anakuja. So hiyo inapea time speaker yoyote mwenye ako kwa floor atajua ya kwamba vile ako hapo kuna mgeni ako pale na ni mgeni wa fulani na ajenda hiyo mgeni ni fulani. Hatutaki ile time inafika ya kwamba mgeni anakuja, speaker ajui kama kuna mgeni, rais ajui kama kuna mgeni, wewe unakuja unasimama hapo unaleta mgeni, hatujui ajenda ya mgeni ni gani.
Spika, waeleze pia kwa muda hapo nyuma kulikuwa na ile mtindo ya kwamba mtu anakuja tu, yeye anakuja, anaenda anabagei na mwanasiasa fulani, alafu anamwambia wewe unajua kuingia Jacaranda kuna pesa unapaswa kutoa. Usikie anatoa shilingi 10,000, elfu ngapi? Hii ni yao kule nyuma. Akishapewa hizi 10,000 anakuja ametulia tu ana mgeni. Alafu huyu mgeni anapotoka amemobilize watu wake wawili watatu ambao watamsaidia kushangilia huyu mgeni. Huyu mgeni anapokuja anazungumza, anatoka na dhana ya kwamba alikaribishwa Bunge la Mwananchi Jacaranda. So tulisema ya kwamba kabla haujaja na mgeni, jinsi spika alivyoeleza, elezea ofisi, haswa ofisi ya spika, kwa sababu ujumbe wote utakapoingia kwa ofisi ya spika itafika kwa ofisi yangu mimi kama rais, and I will be aware ya kwamba kuna mgeni anakuja, na tutajua maudhui ya mgeni huyu ni yapi, kwa sababu kuna mgeni anakuja na dhana ya kwamba aje Jacaranda apige clip kisha tumie mkubwa wake. Nataka kusema kwa mfano, kuna mbunge anataka kuja, mkubwa wa huyu mbunge huenda ni wa UDA, wa ODM ama wa DCP. Wakubwa wa hizi chama wanajulikana. Kisha huyu mtu ni Sangwenya pia, kuna wabunge wa Sangwenya, atakuja Jacaranda apige clip yake kisha mtumie Raila Amolo Odinga ya kwamba leo nimekuwa Jacaranda kukusifu wewe na Jacaranda imekubaliana na sera zako. Unasikia? Kwa hivyo anapewa pesa kwa niaba ya Jacaranda. They are trading. Sasa tulisema lazima tujue maudhui yako ni gani, lengo lako la kuja hapa ni gani. So hatutaki wale watu ambao wanakuwa intermediary, ya kwamba wanatoka hapo unapata nauzia kiongozi fulani ya kwamba sasa Jacaranda ni wewe wanakuiba, na saa hizo kuna watu wake alikuwa amepanga nyuma yake watatu wanne ili waseme nini masuala yake. Ndiposa tunapendelea uwazi ya kwamba viongozi hawa wanapokuja watueleze maudhui yao na ikuwe ya kwamba inahusisha mwananchi wa kawaida.
Oh, asante sana. Oh, Speaker, mpango gani uko nayo kwa watu wa Jacaranda kabla ufike? Umesema nyinyi uchaguzi wenu ni 2 years. Sasa hivi mko na
Mwani
Mwaka mmoja.
yani
Na hivi karibuni kuna sherehe tamasha tunaandaa ya kueleza yale tumefanya chini ya mwaka mmoja
hiyo nini hiyo nitakupea nafasi uelezee zaidi. Oh, Mr. Speaker ya bwana wa bunge la wananchi ya Jacaranda, uko na mpango gani na watu wa ya Kiswahili hawa na watu
wa Bunge la
wa bunge la
ya bunge la
Mwananchi
mwananchi
wananchi ya
Jacaranda.
Jacaranda.
Jacaranda?
Ndio.
Yes.
Kwa hii umefanya one year, nataka sitaangalia vitu umefanya, hiyo nitarudi baadaye. Nataka mpango gani uko nayo kwa hii one year yenye imebaki?
So kama speaker ni mpango yenye niko nayo kama speaker ni ile, unajua pale penye bunge ya Jacaranda imefika na ile kiwango yenye bunge ya Jacaranda iko. So kuna vitu zenye inafaa turekebishe, kuna vitu zenye tunafaa turekebishe vitu kidogo kidogo, ile vile watu wanaongea kwa floor, vile floor inaendelea, alafu The main reason ya sisi kukutana pale, it's all about empowerment. To empower each other. So vile ulikuja kwa bunge, mimi nikikuja kwa bunge kama speaker, nilipata kama mtu mwenye alikuwa anaenda sana, alikuwa Nuru Okanga. Wewe ndio ulikuwa nikipata, wewe ndio ulikuwa umeanza. But saa hii mi huwanga naambia tu mwanabunge yote, kama wewe unaona unaweza ongea, unaweza ongea, na hiyo kuongea yenye unaongea ikusaidie upate chai, kuja uongee. Na saa hizi kuna wale watu unaweza hesabu kwa bunge ya Jacaranda. Kuna wale watu wenye wanakula kufuatana na kuongea vile wanaongea. So hiyo ni tuko tu pale, it's about empowerment. The moment unatetea watu wengine, na hata wewe angalia upande wako. So hiyo ndio kitu tuko tu nayo pale, ndio agenda yenye tuko nayo pale. It's about empowerment. Na empowerment iko na vitu mingi. Tunaweza kuempower kwa njia mingi sana pale kwa. So hiyo ndio agenda yenye tuko tu nayo pale kwa bunge. Na ku nurture viongozi pale kwa bunge. Mimi nikitaka nikitoka pale kama speaker, kuna mtu atoka hapa aseme, tulikuwa na speaker fulani na nilienda pahali walitupea advice hii na hii na hii. Tukielekea kwa election 2027, nataka kuona kama niko na MCAs na MPs kama watatu wanne. Hiyo ndio kitu mimi nataka kuona. Kwa sababu ukiangalia bunge la mwananchi, vile tu nimekuambia, hizo ndio zinakuanga agenda. Hakuna kitu kingine yenye inaweza, na nitakuwa na furaha sana. Kwa saa hizi vile naongea, wale watu wenye kwa bunge saa hizi wenye wana benefit na hiyo bunge, na hata wewe mwenyewe unajua, wako more than 30. Wenye wana benefit na hiyo wako more than 30. Tumefanya bunge iko open, mtu anaweza ongea as long as you're not abusing anybody. Unaweza ongea kitu yenye unafikiria hiyo kitu itasaidia Mkenya yoyote, na hiyo kitu beside kusaidia Mkenya mwingine, wewe mwenyewe hiyo kitu itakusaidia. That's why tunaona, na wewe mwenyewe unaonaga kuna pale watu wa media, kuna hawa watu wa kuongea, watu wanasaidika kwa njia mingi sana. Na kuna pale hadi watu wa kufanya biashara, kufanya pale biashara wanaisaidika. Tume open bunge, yani as long as you are doing the right thing, bunge itakusaidia. Na almost mimi nakwambia, na mimi huwa naambia watu, hii Kenya na hii dunia, unafanyanga ile kitu yenye unaona wewe mwenyewe unafaa uanze kujirekebisha wewe mwenyewe. Unajijaji wewe mwenyewe, usijaji mtu mwingine. Kwa maisha jijaji wewe mwenyewe, rekebisha pale penye umekosea, ndio next day ufanye the right thing. Ukiendelea hivyo maisha yako itabadilika. But ukianza kurekebisha watu wengine na usahau kurekebisha yako, hapo ndio watu wangu wanapotea.
President, one year strong kwa serikali.
Yeah.
Kwa serikali, wacha niseme kwa serikali.
Ndio.
Umechaguliwa na umefanya, sasa umefanya mwaka moja, which means umebakiza mwaka moja tena urudi uchaguzi.
Mwaka mmoja. Ndio. Ndio.
Nataka uniambie kwa one year umefanya nini na nini na nini yenye watu wa Jacaranda wanaweza kukumbuka.
Asante sana. Kitu ya kwanza ambayo mimi hujivunia mahala popote nimeketi ni ya kwamba nilileta utulivu Jacaranda na nikaleta ukomavu Jacaranda. Ukikumbuka Jacaranda mwaka kuanzia kabla ya mwaka moja uliopita, miaka miwili yaliyopita, Jacaranda ilikuwa inajulikana kama uwanja wa vurugu, na kuna wanasiasa na wanabiashara ambao walikuwa wamechukua Jacaranda kama a den of goons. Haungezungumzia Jacaranda mahali mtu aone ya kwamba kuna watu ambao wanaweza fikiria pale. Nilipoingia katika uongozi, kwanza nilihakikisha kwamba wale vijana ambao walikuwa wanatumika, most walikuwa wanaitwa kama sergeant at arms. Ungepata mtu ako na shamba yake mahali, wanang'ang'ania, anaketi chini, anaona kwamba vijana ambao wanaweza pigania shamba wako pale Jacaranda. Anakimbia Jacaranda, anabeba vijana, anapeleka kwa shamba, wanalipwa shilingi 500, 1000, wanakatana ama wanapigana, yeye sahii ametoroka. Vijana hawa wanashikwa, wanapelekwa gerezani, mtu huyu hayuko kuwatetea. Wakati niliketi niliwaambia hapana.
Nilichukua uongozi, niliwaambia tutoke kwa hizi vitu. Kwanza tuangalie yale masuala ambayo yanaweza kutusaidia tuwe tunajisimamia kimaisha. So kitu ya kwanza muhimu ni amani, vita tuachane nayo. Na mpaka Jacaranda sasa hivi ukija utapata kuna a conducive environment for debating. Hiyo ni kitu ya kwanza. So ugunism nilihakikisha kwamba unatoka Jacaranda. Kitu ya pili, nimejaribu kuhakikisha kwamba vijana wetu angalau wanapata kazi. Na kuna wakati nilibahatika kupatana na rais wa Jamhuri la Kenya, Bwana William Samoei Ruto, alipotembelea wodi yetu hapa Lower Savannah, akaja Catholic.
Wow.
Wakati nilipata nafasi ya kuzungumza naye, niliangalia uwanja wetu, idadi kubwa ambayo imebeba. Nikasema ya kwamba rais, utatusaidia vipi? Nikasema tafadhali tusaidie kazi. Na jinsi Waswahili walivyonena ya kwamba mtafutaji habagui na hachoki. Nikasema kwa sababu nataka na natakia idadi wengi, nikiangalia kazi za wasomi na watu wangu, ndio kunao waliosoma, lakini mimi hutangulia kufikiria wale ambao hawajasoma sana. Kwa sababu gani nasema? Yule ambaye amesoma, ukiangalia mtu mwalimu ambaye ametimia, hata kama hana kazi, tayari ana makaratasi, ako na advantage kwa yule ambaye hajasoma. Mwalimu huyu anaweza enda pale private school aitishe kazi akapewa, hata kama atakuwa analipwa salari kidogo, lakini tayari ana kazi ambayo anaweza kujivunia. Kisha najiuliza, huyo Moshi wana ambaye hana masomo, yeye atafaidika vipi? Na nikiangalia idadi yao ni mingi kuliko graduates.
Yani
Nikaitisha kazi ya mkono, hiyo ni ya mwanzo. Nikasema hebu nijaribu huyu rais kama anaweza akatupa kazi hata kama ni ya mkono. Kwa wakati huo kulikuwa na Kazi Mtaani ama Climate Works. Nilimwambia rais, kuna kazi mtaani watu wanafanya hapa, watu wengi wameapply, wana complain haijakuja, si tupe nafasi hapo. Mungu alijibu maombi. Bwana Rais alitupa nafasi ya watu 3,000.
wow.
Bunge la Mwananchi Jacaranda. Na ni mimi pamoja na spika huyu tulipigiwa simu tukaandamana hadi ofisi ya Deputy County Commissioner.
Which means hao watu members wako 3000 walipata kazi
Ndio wale ambao waliajiriwa.
Wali, ni
So wakati tulitishwa, tunasema ya kwamba ukipewa usile peke yako, unapopata kula na wengine. So wakati tuliitishwa, niliambia DCC, mimi kwa bunge nitakupa watu elfu ngapi? Alafu 1,000 ambao wamebaki naomba niwatoe kijijini. Tutoe Kayole, tutoe Umoja, tutoe Donholm, ili tuchanganye watu hawa wote, isiwe ya kwamba sisi tumepata yetu tunakula peke yetu. La, hiyo sio uongozi. Ndugu ni kufaana, si kufanana. Kwa hivyo rais alitupa nafasi na tuliajiri watu. Mpaka wa leo nafurahia kwamba kuna watu ambao waliajiriwa chini ya uongozi huu, chini ya mwaka mmoja. Kile ambacho ninakifurahia tena ni ya kwamba kumekuwa na ukomavu na kitu inaitwa democratic debate katika bunge letu. Hapo awali ungeona bunge kama nyumba ya Raila Amolo Odinga, lakini tulisema ya kwamba Raila Amolo Odinga si ndiye ambaye amepigania demokrasia. Mbona nasi tuwanyime wapinzani wetu demokrasia ya kujieleza? Kwa hivyo tukasema katika bunge hii tutamsikiza anayemuunga mkono William Ruto, tutamsikiza anayeunga mkono Rigathi Gachagua, tutamsikiza anayeunga mkono Raila Amolo Odinga. Sisi wote tukileta wazo letu pamoja, huenda kuna jinsi tutanufaika. Kwa hivyo ile jambo ya kwamba Jacaranda ni mrengo mmoja, mimi kama kiongozi nilihakikisha kwamba hiyo imeondolewa na kila mtu anaweza toa wazo lake kwa uhuru na demokrasia.
Na Omosh, kuongezea tu mambo yenye rais amesema, hizo vitu zenye tumefanya saa hizi, kuna mtu unaona hii bunge, kuna watu walipata basari ya full secondary kwa hii bunge.
Chini ya uongozi wenu.
Yes, full secondary.
Wow.
Kuna watu hapa watu wako full secondary Kutoka form 1 mpaka form
Which means kumbe hii bunge kuna benefit yenye.
Kuna benefit kutoka form 1 na kuna watu wenye wameandikwa kazi. Unajua, yes, kuna kazi zingine si lazima useme mbele ya nini, sababu ya wenyewe wali request isikuwe, lakini kuna watu wako kwa kazi, na hii itafika time tutaambia tu watu ya kwamba kuna watu fulani na fulani, fulani na fulani waliandikwa pale fulani, fulani na fulani waliandikwa pale fulani.
Oh.
Kuna vitu yenye tu mtu anaweza sema, tulikaa chini na tukaangalia, kuna vitu zilikuwa zinaletwa kwa bunge, unapata mtu analeta viti, unaleta speaker, hii ni public nini address, watu wanaanza kung'ang'ania, unaona. So tulikaa chini tukaona kuna vitu zingine tukileta hapa zinaleta vita, na hii kitu inakaa na inaenda kukaa na mtu mmoja. Ni ukweli ya kwamba hizo vitu lazima zikae kwa mtu mmoja. So ni nini yenye tunaweza saidiana? Ndio tukakuja tuachane na hizi vitu za, kwa sababu kama ni kiti, kila kiongozi atakwambia amenunua kiti. Kiongozi mwenye yote mwenye amekuwa kwa bunge atakwambia nimeleta viti. Ukiuliza ni viti ngapi, atakwambia ni 20, 10 ama nimeleta 60.
Oh, ndio unajua watu wengi wanatamani kuingia kwa bunge, lakini wajui procedure inafaa wafuate ndio aingie kwa bunge. I think tukimalizia, oh, unaweza tuambia, mimi ni president wa Jacaranda, oh, ukitaka kuingia Jacaranda ndio ukuwe member, unafanya hii na hii na hii, na wewe kama rais unapatikana wapi? Na pia kama uko willing. I think leo ndio watu wanajua sasa, watu wanajua kumbe Jacaranda kuna viongozi wao. Ya, kila mtu anasemaga ni speaker, kila mtu anasema ni yeye ni president. But I think siku ya leo kila mtu anajua president ya Jacaranda, president Jacaranda ambaye nani, bwana Rendere amejieleza vizuri akasema Jacaranda sasa hii wako na one year ndio watoke election, na kuna sherehe yenye amepanga hapa mbele ya one year. Atatuambia amepangia watu wa Jacaranda, amepangia watu wa Jacaranda nini. So bwana Rais, oh, ndio mtu akwe member la Jacaranda anapitia procedure gani?
Asante sana Bwana Omosh one hour. Ili ukuwe a registered member. Kitu ya kwanza, kuja Jacaranda ni bure. Kuja tu kusikiza siasa na kutangamana nasi ni bure, haswa kwa wananchi wa kawaida, na hauhitaji kuja maybe kujitambulisha.
Yeah.
Lakini kwa wale viongozi wa siasa ambao wanajulikana, wao haswa huo tunataka watueleze maudhui yao ni gani, kwa sababu kuna wale wanatumia mbinu kama hizo kula, jinsi nilivyoeleza hapo awali. La pili, ukitaka kuwa memba wa Jacaranda ama yule wa kujisajili, tuko na clerk wetu wa bunge ambaye anaendeleza shughuli ya usajili, na bila kukosea kwa sasa fedha zile za kusajili shilingi 150.
Oh, ndio kuwa member Jacaranda toa wapi?
Hiyo ukuwe memba, wakati unakuwa memba kuna memba kuja kusikiza siasa, na sasa kuna yule memba ambaye anahusika na yale masuala ya ndani.
Na bwana Rais, juzi nimeona election ilifanyika pale Jeevanjee ambao walichagua president, rais yao.
Jeevanjee, ndio. Ya rais wao. Ndio.
Oh, sikuona au kufika hapo.
Ndio.
I think sasa kitu nataka tu pia uniweke hizi bunge zingine mnaelewana nao
Tunaelewana, lakini kila bunge ina ajenda yake. Hiyo pia nimekuja nikatizama kwa umbali.
na president wake?
Nimeona ya kwamba kuna upinzani fulani pia katika bunge zetu. Na upinzani huu unakujia kwa sababu kuna zile bunge zina mirengo tofauti ya kisiasa. Kwa hivyo wakati unapata kuna wale ambao wanajivunia ya kwamba kila mtu anataka ukubwa. Na hili limekuwa tatizo katika kuendesha masuala ya bunge la mwananchi, kwa sababu kila mtu anataka ubabe. Lakini mimi na wale wanabunge ambao wanaelewa sababu gani bunge la mwananchi lilikuja, tunahusika kwa pamoja sana. Tunahusika kwa pamoja sana na tuna ule ukaribu ama utendaji kazi wa ukaribu. Mimi kutofika Jeevanjee haikuwa ya kwamba hatuko pamoja.
Lakini nilikuwa mojawapo ama nilielezwa kuhusu uchaguzi ule na nilikuwepo. Lakini sikutaka kuwa na uungaji mkono ili usemekane ya kwamba ni rais wa bunge la mwananchi Jacaranda na kuja kuharibu uchaguzi wa Jeevanjee. Tulitaka wakuwe na ile independence ya kufanya uchaguzi yao na watengeneze nyumba yao jinsi wanaelewa. Sisi wakituita kwamba hawa ndio, huyu ndiye aliyechaguliwa, tafadhali anakula kiapo, kujeni katika sherehe, tutaingia pale, lakini process ya uchaguzi hatuhusiki.
Bwana Spika, ukimalizia malizia.
Mimi sasa nataka kuaddress kama mwananchi wa Kenya, nataka kuaddress wa Kenya. Ile kitu naweza waambia wa Kenya, it's high time tuache kuchagua the comedian, tuchague serious leaders wenye watafanya hii nchi iende mbele. Na mimi ile kitu naweza waambia na nasema ile kitu mimi huwa nasema, kama tunataka kubadilisha hii nchi, kuna watu watatu wenye tunafaa tuachane nao. Mtu wa kwanza ni wale watu wanafanyanga biashara hapa Kenya, wenye wamejulikana sana wanafanya biashara. Mtu wa kwanza ni Mkisii, mtu wa pili ni Msomali, na mtu wa tatu ni mtu kutoka mlima. The moment tutaacha kupigia hawa watu kura, kuweka kwa uongozi, kwa sababu watu wanafanya biashara, wakileta hapa biashara. For example, hakuna Mjaluo na Mluhya mwenye anafanya biashara ya sukari. Watu wanafanya biashara ya sukari. Hakuna siku yenye watatamani the sugar company ziendelee na yeye ndiye analeta sukari hapa. So it's high time kae chini kama wewe Mkenya ufikirie kuhusu hawa watu watatu wenye wanafanya biashara.
Sherehe kwa dakika 2, sherehe sherehe.
Nikimalizia Sherehe natumai iko katika mipango. Nitarudi hapa kupeana mwelekeo dhabiti, japo nimeiguzia tu ili iwe umeiweka kwa akili ya kwamba kuna ile mtafuno rais anaandaa pale Jacaranda, na nitakuja hapa nialike watu na nitawaambia masuala ni yepi. Lakini mimi nikimalizia, Bwana Omosh One Hour, nasema ya kwamba tujifikirie kama wananchi kabla hatujafikiria viongozi. Wakati tunapiga siasa yetu, tusiangalie yale masuala ya mwananchi wa kawaida. Tusipige kura kwa sababu ya Raila, tusipige kura kwa sababu ya Rigathi Gachagua, tusipige kura kwa sababu ya Kalonzo Musyoka kama Matiang'i, lakini tupige kura kwa sababu ya kimisingi yetu kama wananchi wa kawaida. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Tukutane Monday kama.